Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja na dhiki Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kwenye kazi zao, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awasahilishie awape wake wema, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana na kushikana na kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika sitosahau ndugu yangu ambaye bado yuko hospitali, Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali, na kila aliyokuwa hospitali, walokufa pia Mwenyezi Mungu atawarahamu. Darasa letu twazungumzia masala ya swala. Tumefika katika kusujudu, tukaelezea hukumu za kusujudu na namna gani yatakiwa mtu asujudu. Kadhalika tukaelezea dua za kusujudu, watakiwa usome nini ukiwa kwenye sijida, na tukaelezea kuwa kwenye sijida ndiyo sehemu mwanadamu huwa karibu zaidi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih, sehemu ambayo kwamba huwa karibu zaidi mwanadamu kuwa yuko karibu na Mola wake, wa huwa sajid, ikiwa yeye amesujudu. Fa akthiru, Mtume swalla sallam asema kithirisheni, fihi min ad-du'a, katika sijida tukithirishe dua, yani tuombe sana. Ukiwa na shida zako zote zitegeshe ukiwa kwenye sijida, fungua maombi, muombe Mola wako, mlilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na ni hakika Mwenyezi Mungu hakupitishi patupu. Baada ya kusujudu kuna kikao chaitwa aljulusu baina sijidataini, kukaa baina ya sijida mbili. Wanazuoni wametofautiana katika hii masala. Sijida si ni mbili, utakaa utasujudu kisha uinuke. Je, hichi kikao ni kwa ajili ya kutofautisha sijida ya kwanza na sijida ya pili, au ni kikao haswa kimewekwa kama kikao? Wajua kuna vitu vingine vimewekwa lengo ni kutofautisha, lengo ni kutofautisha kitu hichi na kitu hichi. Kuna na vitu vingine asli yake haswa imewekwa lazima kipatikane. Kwa mfano sisi twajua hutuba za Ijumaa ni ngapi? Ni mbili, na ni lazima khatibu aketi baina ya hutuba mbili. Hawezi mtu akahutubu, mathalan sisi tumezoea wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi almuhtadun fa idha kisha anene aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Pale pale amesimama kisha aanze alhamdulillah, aanze khutba ya pili. Utamwambia la, bado yahesabiwa ni ile ile khutba, bado itahesabiwa ni ile ile khutba. Sema kwa nini hajakaa? Haya, tumejua kwamba tatizo hajakaa. Sasa khatibu hawezi kuhutubu kwa kusimama. Khatibu mwenyewe kuhutubu kwenyewe wa hutubu kwa nini? Kwa kukaa. Si afahamu mtu kuhutubu kwa kukaa? Yoyote ambaye kwamba hawezi kuswali kwa kusimama, si ameruhusiwa kuswali kwa kukaa? Yuaruhusiwa kuhutubu kwa kusimama. Usije siku hiyo ukaniona mimi juu ya mimbari na hutubu kwa kuketi ukasema hutuba gani hii? Nitazame, ukiniona na kuswali nimeswali kwa kukaa, jua kama kusimama kwenye swala ni lazima na kuna namna naweza kuruhusiwa, na kwenye kuhutubu pia ni lazima, lakini kuna namna naweza kuruhusiwa nikahutubu kwa kukaa. Sasa mimi nimehutubu kwa kukaa, imefika mwisho wa hutuba ya kwanza, tumezoea Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisail muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Manake nilipokuwa nimesimama nilikaa ili kutofautisha kwamba hii ya kwanza, hii ya pili. Sasa mimi nimekaa, mfanye nini? Nilale au sio? Mimi sasa na khutubu kwa kukaa, tutakwambia lazima unyamae kwa kiasi ambapo kwamba itaonekana kwamba sasa hii amemaliza ya kwanza, sasa yuanza ya pili. Tumefahamu? Kwa hiyo kile kikao asli kimewekwa ni kile kikao. Kwa maana lao mimi naswali kwa kukaa, tena siwezi kwenda kokote. Saa ingine umekaa pale pale, wakati wa kurukuu, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, Allahu akbar. Mimi nimesujudu lakini niko hapa hapa. Sasa nkinu na haja gani kuinuka na mimi niko hapa hapo, si ni hapa hapa nipige na Allahu akbar, yani wewe sijida ya pili? Tutakwambia sema Allahu akbar kama umeinuka katika sijida. Utakaa kiasi kile ambacho kwamba chatakiwa ukae, kisha Allahu akbar sijida ya pili, kisha Allahu kama wasimama utaifuta kama wasimama Allahu akbar. Wewe usimama, kuonesha kwamba hii tofauti. Na yoyote kisharia aruhusiwao kuswali ile swala kama yeye aweza kuswalisha vile vile. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, swali qaima fa in lam tastati fa qa'ida fa in lam tastati fa multaji'a, si ndio? Kama huwezi kwa kukaa utaswali kwa kulala kwa ubavu, au sio? Sasa mimi siwezi kuswali kwa kukaa, siwezi kuswali kwa kusimama, siwezi kuswali kwa kukaa, naweza kuswali kwa kulala. Je, naweza kuswalisha watu kwa kulala? Naam, naweza. Naweza mimi nikaja nikalala hapa nyinyi mkanifuata. Jamaa atasema yule huswaliwa hata hajakafiniwa. Yule ndo imamu. Maadamu suala mimi naruhusiwa kuswali vile, naweza kuswalisha. Kwa hiyo utakapokuona imamu yuwaswali na kiti kwa kukaa, usibabaike. Suala tu, je, yuwaruhusiwa kuswali kwenye kiti? Ingawa tumewahi kuyazungumza masala haya, yula hukumu asoweza kusimama, bora ni kukaa juu ya kiti au bora ni kukaa chini? Tukasema kukaa chini ni bora ikiwa aweza kukaa. Kama hawezi kukaa chini, atakaa pale anapoweza yeye kukaa. Sasa kuna kikao chaitwa aljulusu baina sijidataini, kukaa baina ya sijida mbili. Yaani wewe utasujudu sijida ya kwanza, ukimaliza utainuka ukae kwenye kikao ambacho kwamba chaitwa ni julusu baina sijidataini. Na ni uzuri katika kikao kama hichi ukae iftirash, kitako cha iftirash. Kwenye swala vikao ni aina mbili. Kuna kikao cha kwanza, kwa ufupi nikupe ibara ambayo haitokupa utata ndani yake. Kikao chochote ambacho kwamba baada ya hicho kikao hakifuatiwi na salamu, kikao chochote ambacho kwamba baada yake kuna movement yoyote utaifanya, ni sunna ukae iftirash. Haya, iftirashi ni nini? Kitako cha iftirash, iftirash ni kilima cha Kiarabu, yani kutandika. Kwa maana wewe watandika lile guu lako la kushoto. Ningepata mmoja akakaa tukaonesha. Ningepata mmoja akakaa tukaonesha. Wewe mwenyewe miguu ya kuuma. Mmoja jamanini, tutamuonesha fanya hivi hapo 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 hapo. Ehe, aketi. Sasa hili guu la kushoto lilaze hivi, lilaze guu la kushoto, lilaze. Ehe, umelikalia juu. Ewa, mmemwona huyo alivyokaa?
Sasa hiyo ndio yaitwa iftirash. Kwa nini ikaitwa iftirash? Sababu yake amelitandika guu lake la kushoto, maungo ya guu la kushoto akalikalia kwenye matumbo ya guu la kushoto, ndio ikaitwa ni iftirash. Umeona iftirash? Na hulisimamisha hili guu la kulia. Umeona guu la kulia alivyolisimamisha namna hii. Sasa hichi kikao ni sunna, kikao hichi katika kila sehemu ambayo kwamba baada yake hutopiga salamu moja kwa moja. Ehe. Wajua ukisema ni sunna kwenye kikao cha kwanza, ina maana kikao cha mwisho si sunna. Ukisema kuna wengine ukufasiria wakakwambia ni sunna kukaa iftirashi katika kikao cha kwanza, ibara sawa sawa, lakini haijakamilisha maelezo. Kwa nini haijakamilisha? Ewa, sikize vizuri hapa. Anayesema iftirash ni kikao ni sunna katika kikao cha kwanza, basi akasema hivyo, kila kikao cha kwanza ni sunna, ni sawa sawa, lakini ibara yenyewe haijakamilika. Ninaposema mimi iftirash ni sunna katika kila kikao ambacho kwamba baada yake hakifuatiwi na salamu, nimemaanisha nini? Ewa, huyu uko rakaa ya nne, huyu yuko rakaa ya nne, yuwasujudu, lakini kumbe ana jambo ambalo kwamba amesahau, yahitaji baadaye asujudu sijida ya sahau. Tupo? Mathalan, huyu katika kufunga swala Allahu akbar, ilikuwa atakasome nini? Suratul Fatiha, si ndio? Yeye akaanza attahiyatu kisha akakumbuka mimi hapa mpa kusoma Fatiha mmesoma tahiyatu. Tutamwambia swala haina makosa, soma Fatiha, lakini umeitoa tahiyatu kwenye kikao kaileta kwenye kusimama, ni sunna usujudu sijda sahau kisha upige salamu. Sasa huyu uko kwenye raka ya nne, ni sunna sujudu sijda sahau, si sunna? Maadamu ni sunna na yeye amepanga kusujudu, tukisema ni sunna maana si lazima, mimi naweza kusema sitaki kusujudu sahau, sawa, lakini mwenyewe ataka kusujudu sijda sahau na yuko raka ya mwisho, tutamwambia mwanzo kaa kikao hichi. Kwa nini mwanzo akae kikao hichi? Kwa sababu baada yake hatopiga salamu, atafanya nini? Atasujudu sijda sahau. Anapomaliza kusujudu sijda sahau ndo atakaa tawarruk. Tuko? Anapomaliza sasa kusujudu zile sijda mbili za sahau ndio atakaa tawarruk, kuonesha kwamba sasa hakuna inaofuatia ila ni kufanya nini? Ni kupiga salamu. Kwa hiyo imamu msomi, ukija wewe kwenye rakaa mwisho ukimuona hivi, utajua huyu imamu hatopiga salamu, kuna jambo atalifanya kabla ya kupiga salamu, hangekaa hivi, kwa sababu kikao hichi cha maanisha bado sijafikia wakati wa kupiga salamu, kuna jambo nitalifanya. Ukija wewe tu ukimuona imamu amekaa hivi, unajua si rakaa ya mwisho. Ikiwa yule imamu ajua kuswalisha, imamu aweza kuwa anajua kuswali, lakini kuswalisha ni mpangilio ambao kwamba wewe hutowapa utata wale wenye kuswali. Mfano, maimamu wengine utaona alozoea kuswali na maimamu ambao kwamba wenda na sauti za zile za takbiratul intiqalati, anaporukuu anasema Allahu akbar, anapoitadili samia Allahu liman hamida, anaposujudu yuanza nayo Allahu akbar, anapokaa kwenye julusu baina sijdateni anasema Allahu akbar, anaposujudu tena Allahu akbar, akikaa tahiyatu Allahu akbar. Wewe ukisikia ile sauti kwa ufupi unajua hapa mimi nitainuka kidogo tu. Sasa wende mahala imamu la hana hiyo, ataka kuketi tahiyatu Allahu akbar, nyinyi mtasimama, kumbe imamu yuko chini. Sababu wewe ile kuvuta ukajua huyu imamu bila shaka amefanya nini? Amesimama. Kumbe yeye uko pale pale, ni sauti tu imesimama, yeye mwenyewe. Na ndio ukaona maimamu wengine kwa uhodari amesahau mpaka kukaa au mpaka kusimama, atavuta, bado hajainuka, yeye wavuta tu Allah, akisikia subhanallah, yeye uko chini bado, kwa sababu ile kuvuta imewajulisha watu kwamba huyu jamaa yuwafanya nini, na yeye kumbe hajainuka, ni sauti tu imeinuka.
Kutaka kujua ni kweli nimesahau au sijasahau. Lakini sasa yule Allahu Akbar, kumbe amesimama, watu wamekaa hao. Sasa mwingine huwa hajui, apige tena nyingine ya kuinuka. Umenifahamu ha? Kwa hiyo tawarruk, iftirash ni kikao ambacho kwamba baada yake hakifuatiwi na kupiga salamu. Tumefahamu hapa vizuri? Hichi ndio kikao cha iftirash. Alafu kuna kikao cha tawarruk ambacho tutakieleza kwenye tahiyatu, lakini nitaka akikae kabisa, tusimsumbue mzee wa watu. Sasa huo mguu upitishie chini ya mguu wa kulia, kalia paja lako la kushoto. Ewa, hichi chaitwa tawarruk. Hichi kikao chaitwa nini? Tawarruk. Kwa nini chikaitwa tawarruk? Tawarruk min alwarq. Warak ni hili paja. Kwa hiyo huyu hichi kikao kimeitwa tawarruk kwa sababu yeye amekalia paja lake la kushoto chini. Tumeona? Hii ndio yaitwa tawarruk. Tawarruk ni kikao, huwezi kusema mtu akakuuliza ehe, kitako cha tawarruk hukaliwa wakati gani? Umwambie wakati raka ya mwisho. Mwambie hukaliwa wakati ambao kwamba baada yake ni kupiga salamu. Ukisema kwenye kikao cha mwisho, nishakuelezea kama kikao cha mwisho utasujudu sijda sahau. Mwanzo utakata tawarruk au iftirash ni cha mwisho, lakini mwanzo utakata iftirash, kisha ukisha sujudu sijda sahau ndio utaka tawarruk. Kwa hiyo tawarruk kwa ibara iliyokuwa fasaha ni kufasiri ni kikao ambacho kwamba baada yake utapiga salamu moja kwa moja. Kila kikao ambacho kwamba yaqubuha salam, hufuatia kupigwa na salamu, yatakiwa ukae kikao hichi. Sasa huyu akisujudu sijida mbili, akiinuka, twataka akae kitako ambacho kwamba chaitwa ni nini? Iftirash. Atakaa. Tumesema uzuri wa kukaa, zungukia huku sasa watu wakuone. Hawa walioko ukutani huku wajua wao. Kile kikao cha kwanza, mikono yataka iwe kwenye ncha ya magoti, ncha ya vidole iwe kwenye ncha ya magoti. Ewa. Lakini si makosa lau ukayashika magoti chini. Hii ni uzuri tu, si makosa. Sio kumwona mtu kamgonga, hey, ondosha. Maana kuna mmoja siku moja alisikia darasa la shekhe mmoja akielezea masala ya tashahudi kama sisi tutakavyokuelezea, akasema si sunna kutetemesha kidole. Sasa yeye ameshika, shekhe amesema si sunna, akamwona mwenzake ameshika kidole, alikishika kile kidole. Sasa yule, ya akhi, vita gani tena hivyo? Yule yeye amwache. La, hii kuna vitu katika swala vaitwa hayat, pambo. Ni pambo tu la swala, halibatilishi swala, haliharibu swala, lapendeza tu swala. Kufunga mikono, ukimwona mtu amefunga hivi, ukimwona mtu amefunga hivi, ukimwona mtu amefunga hivi, ukimwona hata mtu amefanya hivi, si ya ugomvi. Mwaweza mkaelezana kwa uzuri, kwa utaratibu, mkaelewana. Amekuelewa haya, hakukuelewa, haibatilishi swala, afungae ni sawa, hata asofunga kabisa. Na nimewahi kuelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifunga swala, thumma arsala biyadaihi, kisha akateremsha mikono yake. Na ndio katika madhhab ya Imam Malik, kwao sunna ni al-irsal, kuacha mikono wazi. Kwao hakuna mambo ya kuinua inua mikono. Wao huzingatia ni abath, sababu hadithi iliyokuwa kwenye Muwatta ni kwamba Mtume hakuinua mikono, lakini hadithi zimesihi, zina nguvu. Baadhi ya madhhabu kama sisi Shafi'i na madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono yake kisha akafunga mikono. Sasa tatizo liko kwenye kufunga. Kuna wanaosema ni juu ya kifua, kuna wanaosema ni kwenye kifua, kuna wanaosema ni chini ya kifua. Haya ni masala ambayo kwamba yasikupe wewe kuweza kugombana na mwenzako. Sasa sunna vidole viwe hapo, akae. Akikaa hapa, kuna maneno ni sunna uyaseme, si ukae tu Ungoje imamu ende Allahu akbar, uende tena usujudu. Ni sunna. Kuna maneno ukiinuka kwenye kikao useme maneno haya yalopokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya zimetofautiana. Rabbi ighfirli, kitu cha kwanza, rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Iko riwaya vilima vinane, iko riwaya vilima sita, iko riwaya vilima saba. Sasa chagua wewe, ukitaka ya vinane ni bora, kwa sababu zote ndua. Rabbi ighfirli, e Mola nisamehe madhambi yangu, warhamni, na unisikitikie ya Rabbi, nataka unisikitikie, wajburni, na uniungeunge katika taa, uniungeunge katika mambo yangu, warzuqni, na uniruzuku, uruzuku elimu, akuruzuku utulivu, akuruzuku upole, akuruzuku riziki hii kama ya pesa, kama riziki ya umri. Unajua riziki ni aina nyingi. Riziki ya kupenda ibada, watu wamezoea riziki ni hapa tu. Kisha baada warzuqni wahdini, uniongoze ya Rabbi, niongoze. Waafini, uniafu na mabaya. Waafu anni, na unisamehe. Au waafini, unipe afia, au uniafu na maradhi. Ukiafiwa na maradhi maana yake kupata nini? Kupata afia. Waafu anni. Kwa hiyo rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini waafu anni wasturni, unipe na stara. Nataka na stara, Mungu akupe stara. Sasa umekaa kama huyu, umekaa tu Allahu akbar, ukakaa tu usiseme lolote, pia imesihi swala yako. Umekaa hukusema lolote, swala imesihi. Si lazima, lakini ni uzuri. Ya nini kupoteza opportunity? Hujui pengine Mwenyezi Mungu aweza kutakabalia wakati wa kusema maneno kama hayo. Kisha baada ya kuwa amekaa, atakwenda tena asujudu mara ya pili. Tasujudu mara pili. Hii ndio yaitwa sijida ya pili. Sijida ya pili kama sijida ya kwanza. Mzee ataka kuona namna ya kusujudu? Ha, twende. Hakikisha, angalia, niangalia mimi mwanzo. Hii mikono iekelee hii. Hii mikono iweko hapa. Ehe. Na nyosha vidole hivi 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 hivi. Ehe. Usikunde hichi, nyosha. Wewe umekunda kama nyosha, nyosha. Wala usiwe na haja kuzipinda, kawaida tu. Ehe, haya, twende. Miguu usipanue sana. Ewa. Umeona? Yatakiwa namna hiyo. Sasa hii ni sijida ya pili. Ukimaliza sijida ya pili, ima sasa huyu atahitajika ainuke aswali raka ya pili, ni kama vile tulivyoelezea katika raka ya kwanza. Na akitaka kuinuka ni uzuri, hainuka mzee. Fanya kama ehe kidogo, hainuka usimame sasa. Umeona uzuri mwanzo ukae kile kitako chaitwa jalsatul istiraha. Kabla hujainuka uzuri ukae kidogo, kisha ndo inuke. Sio ukiinuka kwenye sijida huyo moja kwa moja, taratibu. Kaa kidogo kidogo tu, ile ni kukaa kidogo na kuinuka. Wakaa kisha wainuka. Na uzuri uweke mikono kama yaqumu alajinu, kama yule alokanda unga akitaka kuinuka ufanya vipi? Hatoshika hivi hivi, ima hivi au hivi, ima hivi au hivi, pia imethubutu hivi. Lakini hata ukiweka hivi ni sawa sawa. Kama narudia tena, haya yote ni katika mapambo, lakini wewe angalia vile utakavyoweza. Keti mzee, manake utatufaa sasa, tutaka kuingia kwenye tahiyatu. Umechoka? Basi keti hapo hapo unisubirie, kuna na tahiyatu sasa. Kwa hiyo tumefahamu raka ya kwanza, tumeanza namna ya kufunga swala. Baada ya kufunga swala tukasema utaleta dua aliftitahi, tukaielezea, utasoma Fatiha, utarukuu, tukaeleza namna ya kurukuu, utaitadili, tukaeleza namna ya kuitadili, kisha uje usujudu.
Tumeonyesha namna ya kusujudu ile iliyopita. Leo ilikuwa ni kikao aljulusu baina sijidataini, na kama tulivyoelezea hii julusu baina sijidataini, hata kama wewe hukuweza kusujudu, umeswali kwa kukaa, lazima utofautishe, utulie pale pale kwa muda na uzuri useme maneno haya: rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni wasturni wahdini waafini waafu anni. Useme haya maneno, usujudu sijida ya pili. Hata kama huendi kwenye sijida pale pale Allahu akbar, lakini utakuwa umeonesha tofauti ya sijida ya kwanza, sijida ya pili. Sasa iliyobakia katika swala ni atashahudi, ni kukaa kikao cha atashahudi. Na kikao cha tashahudi, tashahudi ziko mbili. Kuna tashahudi ya kwanza ni sunna hii, kuna na tashahudi ya pili. Swala yoyote ambayo kwamba inao rakaa zaidi ya mbili huwa ni sunna tashahudi mbili. Swala yoyote yenye rakaa zaidi ya ngapi? Ya mbili, ni sunna kuwe na tashahudi mbili. Ila kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa kablia ya dhuhuri. Kablia ya dhuhuri, tunajua maana kablia, yani zile sunna kabla ya kuswali ya dhuhuri. Alikuwa na njia mbili za kuswali. Siku ingine alikiswali kwa tashahudi mbili, siku ingine alikiswali kwa tashahudi moja, zote raka nne. Yani akiswali raka kwanza, raka pili hakai, raka pili hakai, wainuka moja kwa moja. Raka tatu, raka nne ndo hukaa. Hukusudia haswa kuacha, siku amesahau. Kwa hiyo ni uzuri siku ingine uswali na tashahudi moja, siku ingine uswali na tashahudi mbili katika, lakini kablia ya swala ya adhuhuri. Ama swala yoyote itakaokuzidi raka mbili ni sunna kuwe na vikao viwili. Tashahudi ya kwanza tumesema atakaa kile kitako ambacho kwamba kwa sababu unajua baada yake utainuka, ambacho kwamba chaitwa ni nini? Iftirash. Kitako cha pili sasa huyu amesujudu sijida ya pili, zunguka kwangu sasa. Amesujudu, sujudu. Amesujudu sijida ya pili, sujudu. Usiinue mikono wakati kusujudu, hatufungi mikono sisi. Nenda tu ewa. Sasa ujue wewe wakaa kikao ambacho kwamba baada yake utapiga salamu. Ehe, ni kikao gani? Ewa. Umeona sasa? Hichi ndio kikao cha kupiga salamu. Sasa akikaa hapa atakiwa asome tashahudi. Sasa tashahudi kuna ya kwanza katika swala yenye rakaa zaidi ya mbili, kuna tashahudi ya kwanza. Tumesema hii ni sunna. Alafu kuna tashahudi ya pili ambayo kwamba ni lazima. Kwa nini ikaitwa tashahud? Imeitwa tashahudi kwa sababu ndani yake kuna ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii tashahudi, hii ni tashahudi. Ilipatikanaje? Patikanaje? Maanake kuna wingi sisi huisoma lakini pengine hatujui. Miskini wengi katika Waislamu twaisoma sana tashahud, lakini pengine tarehe yake kuwaje mpaka tukasoma attahiyatu almubarakatu as-salawatu kwa zile siyagh, manake ina matamshi tofauti tofauti, karibu matamshi hadithi sita zimekuja za kuelezea matamshi ya attahiyatu, na kila tamko utapata huku kumeongezeka hili, kumepungua hili, huku kumeongezeka hili, kumepungua hili. Kwa hiyo wewe waweza kutukua la huku ukalipatika hapa, manake yote Mtume aliyasema. Ufupi, yote Mtume aliyasema. Sasa kuna mtu siku hiyo alimsikia Mtume akisema hili, kuna mtu siku hiyo alimsikia Mtume, hata wenyewe wakawa wanazuoni sasa watuambia tashahudi ya Ibn Mas'udi, tashahudi ya Sayyidina Umar, tashahudi ya Abdullah bin Umar. Manake ya Sayyidina Umar maana ikaitwa tashahudi. Sayyidina Umar aliwafundisha watu tahiyatu juu ya mimbari, akawafundisha watu namna ya kusoma tashahudi juu ya mimbari. Sasa hii tashahudi ina tarehe.
Na tarehe yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi wa Rajabu alikwenda safari ya Isra na Mi'raj. Hatuna haja kuingia hapa, ilikuwa ni kwa mwili, ilikuwa ni kwa roho, tukua wewe vile utakavyo wewe. Alikwenda roho yake. Maana yake cha kushangaza, mtu hupingwa akisema mimi jana nimeota nikaenda Amerika, utampinga? Jana nimeenda Amerika na mashallah asubuhi niko hapa hapa tena, nimekwenda nikaenda State House, sijui nikaenda na Pentagon, nikaenda na Amerika na mikoa minga? Ha? Hamuyui? 55. Haya, ikhtilafu rawi. Nimeenda Amerika nikatembea mikoa yote yana usiku, yana mmeota mmekwenda Amerika nikatembea miyote. Utampinga? Utampinga kweli? Sababu kwenye ndoto kila mtu aweza kwenda atakapo, sio? Sasa kwa nini mtume apingwe aliposema mimi jana nimeenda Baitul Maqdis? Tosheka wewe mwenyewe hilo tu. Kwa nini apingwe? Sababu hakusema kwamba niliota, asema nilikwenda. Ala kulli hal, hatuna haja, maanake siku hizi ukitaka kuthibitisha jambo wewe itakuwa sasa ni utesi mkubwa, ni wewe. Kisha jamanini, niwape kaida moja. Mtu saa ingine hupinga jambo kiwa ule ueleze wao ni adui yako, au sio? Ah bwana, hawezi kuwa namna hilo. Wewe uelezewa kuwa ni mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Sayyidina Abubakar alipoelezewa alisema, hayo mimi natarajia munieleze makubwa zaidi ya hayo. Manake hayo mambo ya kawaida tu, ikiwa mmeelezea kuwa ni kuhusu mtume, hayo mambo kawaida, mimi nielezeni makubwa zaidi ya hayo na nitayakubali. Ona? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda safari ya Isra. Safari ya Isra imetajwa kwenye Qur'ani. Baada ya Isra kukawa kuna safari ya Mi'raj. Mi'raj ni ngazi, kupanda ngazi kutoka Baitul Maqdis kwenda mbinguni. Hii imethubutu katika hadithi na hakuna pingao safari ya Mi'raj. Lakini tatizo tofauti iliyoko baina ya wanazuoni ni kuwa wengine tu wasema hakwenda kwa mwili wake, ameenda kwa roho yake. Tutawatia wao wasemao kwa roho, sisi itikadi yetu ni kwa mwili, na ikiwa hukubali hatuna zita. Wewe shika uliposhika na sisi tuate tuliposhika, tusigombane. Almuhimu twakubaliana roho imeenda, jalia hiyo roho, sisi tuate tuitie na mwili. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa ile safari ina stage, tutakuja tuizungumzie. Tuna mazingatio gani sisi katika safari kama hii? Twapata elimu gani katika safari kama hii? Si story tu kuelezea akaenda wingu wa kwanza, akaenda wingu wa pili. Kwa nini wingu wa kwanza? Kwa nini asiende tu moja kwa moja yeye lengo wingu wa saba zikafunguka wingu wa kwanza akakutana na fulani, wingu wa pili na fulani. Kwa nini akawekewa fulani kwenye wingu wa kwanza, huyu wa kwanza asiwe kwenye wa pili, wa pili asiwe kwenye wa nne? Tutakuja tuelezee insha Allahu Taala. Mimi tu nitakapokupaelezea ni kwamba walienda mahala yeye na Jibrili, ikafika stage sasa Jibrili akamwambia wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kila mmoja ana sehemu yake. Boss, si hata wewe, hata ule anayekuja kukufungulia mlango kwa president, si atakupeleka, lakini mwisho akifika mlangoni atakwambia ingia. Mbona wewe ingia? Mimi pango ni hapa. Ikifika mahala Jibril akamwambia Mtume swalla sallam, yallah nenda sasa. Akamwambia ndugu yangu, ahakadha ahuna yatruku alkhalilu khalila, hapa rafiki mwacha rafiki yake sehemu kama hini? Twende bwana, wewe umenifikisha mpaka hapa ndo aniacha. Akamwambia la, mimi nikivuka hapa nitachomeka, wewe ukivuka hapa utapasua, tuende mbele, kwa sababu wewe una sensa ya kukubalika kuingia, mimi sina. Ni kama wale wafanyao kazi sehemu fulani huwa wana kadi fulani, akifika ule mlango ufunguka, hana wewe nenda mlango, ukifika mlango utafungika. Na kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akenda mpaka akakurubia. Alipofika katika Sidratul Muntaha akakurubia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alipofika sehemu akajua hapa ndipo sehemu nilipokusudiwa mimi kuja kukutana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, akasema maneno kama haya, attahiyatu lillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno kama haya, attahiyatu lillah. Riwaya nyingine yasema attahiyatu at-tayyibatu almubarakatu lillah. Aliposema maneno kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu akamwambia, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jamanini, siku zote tunaisoma tahiyatu, lakini wajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukubali kusalimiwa yeye tu, akasema asante ya Rabbi, alisema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Amekwenda kututaja sehemu kubwa sana, sehemu hakuna baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu wasita wowote. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Mtume huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ameweza kukumbuka wewe katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Leo ni wangapi tumewachagua wende wakatufikishie tu, hawatutaji kamwe, na ya yetu pia hawayataji. Kuingia wakakaa kwenye viti wakala allowance wakarudi, hawana moja wazukao nalo. Tutapata kweli kama mtume kama huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu amwambia salamu ikushukie wewe. Hakutosheka, sema assalamu alaina, salamu itushukie sisi, wa ala ibadillahi salihin, na kila ambaye kwamba ni ibadillah, kila ni ambaye kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni salih. Fanya bidii uwe salih, siku zote salamu za Mwenyezi Mungu zitakufikia. Wakati unapoketi katika tahiyatu, kumbuka kwamba haya maneno yasemayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyasema baina yake yeye na Mwenyezi Mungu, ulikuwa hakuna watatu wao. Akakukumbuka na wewe unaiswali leo. Kweli, baada ya kuyasikia maneno kama haya, baada ya kuijua tarehe kama hini kwamba hii tahiyatu isomayo ilitajwa mbinguni tena katika Sidratul Muntaha, fakana qaba qausaini au adna. Kweli wewe utaacha tena kusema maneno kama haya? Kwa maana utaacha tena kuswali? Maanake huwezi kuyapata kuyasema haya ila ndani ya swala. Lau ukayasoma maneno haya nje ya swala, hayatokuwa sio mahala pake, mahala pake ndani ya swala. Kwa hiyo hii attahiyatu, hii ni atashahudi, asli yake ilipatikana katika safari ya Isra na Mi'raji. Hizi dua nyingine zote zilikuja kuwekwa huku. Hii kusoma Fatiha ilikuwekwa huku duniani, lakini ila hii ya tahiyatu ilikuwa ni baina ya Mwenyezi Mungu, yani ni salamu ya mpenzi kwa mpenzi wake. Allahumma salli wa sallim alayhi. Attahiyatu lillah. Riwaya nyingine attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Mwenyezi Mungu naye amjibu assalamu alayka. Riwaya nyingine salamun alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume naye ajibu salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Kisha ndio ilipokuja duniani ikatimizwa ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kama tutakavyokuielezea. Kwa hiyo hii ndiyo tarehe ya namna gani ilipatikana hii ni ya tashahud. Na tashahudi ni lazima kama kusoma Fatiha. Lao wewe utaswali usisome hii ni tashahudi, swala yako haiswihi. Na tashahudi hukumu yake ni kama hukumu ya Fatiha. Kivipi? Kwenye Fatiha kule tulisema yoyote asojua Fatiha yamlazimu ajifundishe na yamlazimu asome badali yake kwa kiasi cha kuwa yeye ajifundisha ile Fatiha. Na wewe huku ikiwa huipati ya tashahudi, twakwambia usome dua yoyote ambayo itakuwa ni badali ya tashahudi, lakini ni lazima ukajifundishe kusoma tashahudi hata kama ni kwa kulipia. Lakini leo hata kama nkusomeshwa bure watu hawataki. Wangapi waswali na hawajui kusoma tahiyatu?
Wengine ukimuuliza ukwambia yeye ni graduate. Ukimuuliza we graduate, hebu some tahiyatu, kwambia ninaisahau. Subhanallah, subhanallah. Kwambia jamanini, yasikitisha dini yetu. Lao ukatembea na kamera, hasa ukaenda hizo university, ukawaita watoto wa Kiislamu mmoja baada mmoja, umuulize uko mwaka ngapi hapa university, wasomea nini? Ah, mi bwana mi engineering bwana, tena nasomea mambo ya ndege. Haya, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Ah, nasahau. Subhanallah, subhanallah. Dini tumeiweka nyuma, dini tumeipa maungo. Niliwahi kutoa kisa mimi, mume alikuwa akisafiri na mkewe na watoto. Mume yuwasafiri, wenda zao picnic. Ketu tegemee sasa, hawatakwenda zako. Haya, wamestoka safari, wenda picnic. Ukifika ndiani, kuna mtu akawanyoshea mkono, wataka lift. Akamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ni utukufu, mimi ni jaha, utukufu. Mume akawazungukia, akamzungukia mkewe na wale watoto, mwaonaje? Ah, baba mtukue atatufaa huyo, utukufu bwana huo. Road block yoyote tukisimamishwa bwana, yeye atatutetea sehemu yoyote sisi kuwa na matatizo, ingia kwa utukufu. Kaingizwa ndani ya gari, wakienda, akifika mbele kuna mwingine usimamisha, nani wewe? Mimi pesa, mali. Semaje? Ah, mali hatatufaa, tutakulia pare bwana, utaenjoy bwana ukiwa na mali. Ingia. Kenda, akifika mbele muona, we nani? Mimi ni dini. Dini? Vipi? Ah, baba hota kwa kila kitu haifai, haramu, haiswi. Tatutoa roho. Watu wenyewe takwenda kula pare, takuwa haiwezekani. Ukitaka kutoka tuputupu, bwana. Sifai Kiislamu bwana, haifai bwana namna hiyo. Kitaka kutangamana wanaume na wanawake, fai bwana namna hiyo. Tatukoma zako. Baba afadhali hatana nayo hiyo. Bwana samahani, gari mea. Bwana nitukue, pengine naweza kukusaidia. Gari mea, kuna gari nyingine yao huko nyuma. Wakaondoka, akifika mbele road block imesimamishwa. Kisimamishwa, shuka tini. Dereva shuka tini. Mwambia hapa ndio mwisho wa safari yako. Kivipi? Na pesa mimi? Mwambia hatuna haja ya pesa. Angalia ndani ya gari. Sema mtafuta nini? Asema tukitakacho hatukipati na hapa ndio mwisho wa safari yako. Kivipi? Asema mimi ni Israeli malakul maut. Tulikuwa tuangalia kuna dini unayo ngai kusaidie. Ah, nimeiata hapo nyuma, ngoja nikaifuatie. Rabbi rji'uni la'alli a'mala salihan fima taraktu. Niate na mimi nirudi nikaifuate, niate nikasome, niate nikajifundishe. Yawa. Na nina cheo, cheo hakifai. Nina pesa, pesa hazitokusaidia. Dini, huna dini. Dini uliipa maungo, uliiacha. Mke wangu tafadhali sema naye. Malizana naye, mke huyo amepiga gari moto huyo. Umeona? Ndio hali ya wengi leo. Hamu yao iko kwenye dunia tu. Ukiwatajia masala ya dini wao mbio. Kila mmoja ukimbia nini? Ataharamishiwa hichi, atalazimishiwa hichi, lakini ndio itakao kufaa kesho siku ya Kiyama. Zingine zote hazitokufaa. Hii ndio itakao kufaa. Kwa hiyo hii tashahudi ilipokewa moja kwa moja, Mtume alipewa moja kwa moja. Tashahud ina matamshi tofauti tofauti. Kuna tamko attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ni riwaya aliyoipokea Ibn Mas'udi. Hii ni riwaya aliyoipokea Ibn Mas'udi. Riwaya nyingine Aloipokea Sayyidatuna Aisha, attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillah, na hii ndio wasomao katika madhehebu ya Imam Malik. Assalamu, ona hapa kuna kilima kimeongezeka ni azzakiyatu. Assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Huku nyuma assalamu alayka ayuha nabii. Hii ni assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alioipokea Ibn Abbas ni attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Hii ndio tuisomao sisi sana. Attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ndio tuisomao sisi madhhabu ya Imam Shafi'i. Lakini kama nilivyoelezea, hizi riwaya zote ni hadithi sahihi, zote zinizoeleazo, hakuna hadithi hata moja dhaifu. Kadhalika alioipokea Ibn Umar, attahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu, ameongeza wao. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Hapa kuna ziada wahdahu la sharika la. Kule kwa Ibn Abbas hakuna. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Aloipokea Abu Musa al-Ash'ari iko katika Sahihi Muslim. At-tahiyatu at-tayyibatu was-salawatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Pia yeye ameipokea ziada wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Aloipokea Sayyidina Umar bin al-Khattab kama tulivyoelezea, na hii Sayyidina Umar aliwafundisha watu juu ya mimbari. Attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kadhalika hii katika madhehebu ya Imam Malik. Kwa hiyo yoyote utakaokuisoma katika hizi iko sawa. Kisha baada ya kufika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hapa kuna sigha sasa yaja namna ya kumswalia mtumi kwa swala yaitwa salatu Ibrahimia. Kwa nini ikaitwa salatu Ibrahimia? Kwa sababu ndani yake kuna kumswalia Nabii Allah Ibrahim. Yani wewe utamswalia mtumi kisha useme kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyomswalia Nabii Allah Ibrahim. Na Nabii Allah Ibrahim kwa nini akahusishwa kutajwa ndani ya swala? Kwa sababu yeye alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie niwe na utajo mwema kwa watakaokuja baada yangu mimi. Mungu akamwambia utatajwa katika kila swala, kila anayeswali lazima mtaje Sayyidina Ibrahim. Ndo baada yake sasa hii watu wengine huita atashahud, wengine huita atahiyat, wengine wakasema maana kuitwa tashahudi ni kwa ajili ya kuna hichi kilima cha atashahud, kuna kilima hichi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na hapa wanazuoni ndio wametofautiana baina ya masala ya kunyanyua kidole, kuinua kidole. Je, hichi kidole wainua kuanzia ukianza kusoma attahiyatu au wainua wakati gani? Sisi madhahabu ya Imam Shafi Ukiketi wewe, ukiketi tahiyatu, hichi kidole huwa kimenyoka lakini kimelala, lakini hukundi hichi kidole, wakunda mkono mzima, ila kidole hichi hukikundi, lakini huwa hakikukonyoka, kimelala juu ya legoti lako. Pale ukisema ashhadu an la ilaha illallah ndo wakiinua, sio wafanya namna hii wakikundua. Huwa umekikunjua kuanzia mwanzo. Wajua kuna wengine hukunda pale ashhadu an la ilaha illallah ndo akakikundua. Sijakwambia ni makosa, hata kama hukunyosha kabisa hakuna makosa, lakini uzuri kiwe kimenyoka kuanzia mwanzo. Sisi madhhabu ya Imam Shafi, uzuri kiwe kimekonyoka kuanzia mwanzo. Wakati pale ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, wakiinua sasa. Na ukisema illa Allah, ukishakukiinua ni sunna ukitazame hichi kidole. Hutazami tena sehemu ya kusujudu, utatazama hichi kidole. Utatazama hichi kidole mpaka ukipiga salamu, wewe utakuwa ukitazama kidole tu mpaka upige salamu. Na sisi kwetu huku kikundi kuna watu wakitaka kupiga salamu mwanzo ukundua vidole, hakuna hili. Utaona mwanzo utiagea, kisha tena wengine jamanini, mteza ngoma gani? Hivi hivi. Sasa wajua uzuri usunna, ukiketi tahiyatu wewe uangalia hichi kidole, si utakuwa umeinamisha kitwa. Sasa wakati wa assalamu alaikum, wakati wa kupiga salamu wakiangalia hichi kidole wasema assalamu alaikum, nikitamka mimi ndo wazunguka wa rahmatullah, kisha warudi wakiangalia tena hichi kidole assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ndio itakiwao. Lakini kuna wengine huzunguka mwanzo kisha ndo akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Si madhambi, haivundi swala, lakini uzuri utatamka mimu na wewe bado uko ukiangalia kidole assalamu alaikum wa rahmatullah. Na hapa nikisha kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, ndio uzuri ule. Kama ataka kuinuka kukamilisha swala ainuke, lakini bora ngojea mpaka apige na ya pili, subiri mpaka amalize na ya pili uinuke haraka. Hiyo ya nini? Kuna wengine imamu hajaanza vizuri, pengine yule imamu, wajua maimamu wengine ni hao tiagea, utamwona ameinua kitwa yua ndege sasa uruka. Huinui kitwa, hakuna kuinua kitwa pale pale, inamisha kama kande, inamisha usikinue kande ndo huinua kitwa, wewe inamisha vile vile, kiinamisha chini, assalamu alaikum wa rahma, wala huinui vile vile assalamu alaikum wa rahmatullah, waangalia vile vile chini. Maana kuna wengine mpaka ainue namna hii aonekane ndo assalamu alaikum, vile vile chini assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Umeona, hii ndio itakiwa. Kwa hiyo sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi, hichi kidole wakiinua wakati wa ashhadu an la ilaha illa Allah, ile illa Allah ndo wakiinua, na chabaki namna hiyo hiyo, hukitetemeshi. Madhehebu ya Imam Malik na Ahmad bin Hanbal, wao ndo kuna kutetemesha, lakini pia wao wametofautiana. Kuna ambao wao kutetemesha kwao ni juu chini, juu chini. Kuna ambao kwamba kwao wao sunna kutetemesha kwao ni kulia kushoto, kulia kushoto. Kisha hutetemeshi kila mahala, kila mahala ambako kuna dua ndo wakitetemesha. Kama hakuna dua chatulia, lakini watu utaona yeye enda tu. Si makosa hata kafanya zote huku na huku, si makosa. Si yeye fanya kimoya, hata kafanya, si makosa. Na imethubutu kihadithi, tufahamu kihadithi, imethubutu hadithi sahihi kwamba Mtume swalla sallam alitetemesha kidole. Lakini sasa suala kwanza, alitetemesha manake ona, nikifanya hivi mmetetemesha, sikutetemesha? Na nikifanya hivi, nikafanya hivi hivi mdogo mdogo, nitaambia mmetetemesha, sio? Na nikifanya hivi pia mmetetemesha. Sasa utegemea wewe speed governor yako kwenu 80 au ni 60 au ni 150. Manake wewe angalia wale watetemeshao hawafanani, au sio? Utaona wengine, manake ukamuuliza wewe umemfuata nani katika huko kutetemesha? Hutetemesha haraka, hutetemesha taratibu.
Mimi sijaelezea kuwa ni makosa. Nasema kule kutetemesha kwenyewe kuna kutetemesha kulia kushoto, kuna kutetemesha chini juu. Sawa? Ni hadithi imethubutu, lakini hadithi haikusema ni kulia kushoto, imesema tu haraka, Mtume alitetemesha. Imam Shafi ameifasiri ni haraka ni kule kwamba wewe, si mimi nimekwambia ukifunga swala pale wakati wa kuketi tahiyatu kile kidole chataka kiwe kimefanya nini? Kimenyoka. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah ufanye nini? Ukiinue. Ukikinua umekitetemesha, ukitetemesha. Kwa hiyo ni kukitetemesha mara moja tu ndo akasema haraka, alitetemesha kule kuinua. Wao wakanena ni haraka kwa maana alikitetemesha kwa kukariri kariri. Ala kulli hal, anayetetemesha asotetemesha yasiwe ni ugomvi, yote imesihi katika hadithi, ni tofauti. Hata sisi kuna wengine utamwona mwenyewe utafikiri ni mdomo wa kasuku, si ndio? Kuna wengine wamekufanyia namna hii, au sio? Kuna na wengine hufanya yao swa uzuri hii chagumba kie hapa, wengine wakwambia kie namna hii pia sawa. Alhasil, hizi ni namna ambazo kwamba wajua, yaweza kuwa sahaba huyu alimwona mtume akafanya namna hii, yaweza huyu akamwona mtume akafanya namna hii. Lakini kuna wengine sasa hii ya kota hii ni sisi nayo imetoka wapi? Kuna wengine wakinyosha sasa ufanye namna hii. Sasa suala, umekatwa hichi kidole utanyosha hichi? Khalas. Sio unyoshe hichi cha kushoto. Umeona mtu? Au akwambia mimi lefty. Lefty kwa mambo mengine, kwa kuandika kwa nini, lakini katika swala tunyoshe hichi hichi right, kuwa right katika swala, usiwe lefty. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Nyosha hichi hichi cha. Kama huna hichi umesamehewa. Sasa hichi ni uzuri kukinyosha wakati wa shahada. Sasa umesahau wewe au umenyosha kuanzia mwanzo, pia haina neno, lakini uzuri ni pale ashhadu an la ilaha illa Allah. Ukishakumaliza wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, ndo waingia sasa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii yaitwa salatu Ibrahimia. Salatu Ibrahimia kama ilivyopokewa kutoka hadithi iliyo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hii ni riwaya iko kwenye Bukhari na Muslim. Kadhalika kuna riwaya nyingine imepokewa kwenye Bukhari na Muslim pia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi. Riwaya nyingine hakuna ali Muhammad, ni azwajihi wa dhurriyyatihi. Wabarik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Kwenye riwaya iko kwenye Bukhari peke yake, kwenye Muslim hakuna. Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika kama sallaita, meongezeka abdika wa rasulika. Sasa wewe waweza sigha yoyote iliyoko huku ukitukua na kingine kiliyoko huku kaongeza, kwa sababu yote Mtume swalla sallam aliyasema, haina neno. Bal nikupe kaida kwenye dua isiyokuwa iliyopokewa ndani ya Qur'ani. Ikiwa dua waisoma ni Qur'ani, mathalan Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana. Qur'ani hakuna ya maulana. Dua ikiwa ni ya Qur'ani iyete vile vile ilivyopokewa katika Qur'ani. Dua ikiwa imeetwa ni ya Qur'ani iyete vile vile katika Qur'ani, kwa sababu Qur'ani hufai kuongeza, hufai kupunguza, wala hufai kusema kama ilivyopokewa kimaana. Kimaana ni vipi? Nikupe mfano wa Kiswahili. Mathalan, mwalimu amekwambia waambie wanafunzi, sikiza haya matamshi, Waambie wanafunzi kesho saa 3 asubuhi waweko hapa. Siku zote huja saa 4, lakini kesho saa 3 asubuhi waweko hapa. Mwalimu amekwambia hivi haswa, waambie wanafunzi kesho saa 3 asubuhi waweko hapa. Wewe ukenda ukawaelezea wanafunzi, mwalimu amesema kesho isipite saa 3 mwe mmeshafika skuli. Maana ni mamoja si mamoja? Maana ni mamoja si mamoja? Jamani, nawauliza nyinyi, kesho isipite saa 3 ila nyote muwe skuli. Maana ni mamoja. Yeye mwalimu hakumwambia hivyo, mwalimu amwambia kesho wanafunzi saa 3 wote wawe skuli. Lakini yeye hakwenda kusema vile, akasema mwalimu amesema kesho isipite saa 3 nyote muwe skuli. Maana ni mamoja si mamoja? Hii yaitwa ni kuelezea kimaana. Hakuelezea vile vile ilivyokuja, lakini maana yake ni mamoja. Qur'ani hufai kuelezea hivyo. Qur'ani hufai kuelezea hivyo. Qur'ani lazima ulete ile ile sentence aliyosema Mungu vile vile. Tumefahamu? Tumefahamu? Lakini hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yajuzu riwayatuhu bil maana. Hadithi inasema mathalan, hadithi yasema, natoa ni mfano, usichukue hii nisema mimi ni hadithi, natoa ni mfano. Tuseme kuna hadithi yasema mwenye kuswali, jamanini, natoa ni mfano ifahamike, si hadithi, ni mfano tu, nataka kukuonesha kuelezea hadithi kimaana huwa ni vipi. Mfano hadithi inasema mwenye kuswali kabla ya alasiri Mwenyezi Mungu ataiharamisha ngozi yake na nyele zake na moto. Ingawa iko hadithi hiyo, mwenye kuswali raka 4 kabla ya alasiri Mwenyezi Mungu atamharamisha ngozi yake na moto. Tuseme hadithi yasema hivi. Mimi nije niseme moto hadithi yasema moto hautomdara anayeswali kabla ya alasiri raka 4. Tupo hapa? Moto hautomgusa yoyote atakayekuswali kabla alasiri raka 4. Mimi nimesema hivyo, lakini hadithi haikusema hivyo. Hadithi haswa imekuja anayeswali raka 4 kabla ya alasiri hatochomwa na moto. Mimi nimesema moto hautomgusa, maana ni mamoja si mamoja? Kwenye hadithi yafaa, kwenye Qur'ani haifai. Tumefahamu hapa? Tumefahamu hapa? Kwenye hadithi waweza kuleta sentence muhimu iwe imebeba ile meaning exactly. Ndio nimesema sawa hapa? Yani maana yale yale yafaa. Lakini ikiwa ni neno ni Qur'ani haifai, lazima ulete lile lile. Hata kama pengine utaleta maana nzuri zaidi, tukua mwenyewe tuetee lile lile la Qur'ani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam saa ingine alikisoma hili, saa ingine alikisoma, ni kwamba waweza kusoma kwa dua, yani kumswalia swala tofauti tofauti. Hadithi aliyoipokea Imam Nasai nayo ni sahihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hadithi aliyoipokea Imam Muslim, Allahumma salli ala Muhammad an-nabiyyi al-ummi, wana kilma an-nabiyyi al-ummi, wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin an-nabiyyi al-ummi wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima fil alamin innaka hamidun. Zile riwaya zote hakuna an-nabiyyi al-ummi. Hii riwaya hii ni iko kwa Sahihi Muslim, an-nabiyyi al-ummi. Riwaya iliyokuwa katika Musnad ya Imam Ahmad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli baitihi, hai imeongezeka sawa, ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Maona riwaya tofauti tofauti, lakini sisi tulioizoea sisi madhhabi ya Imam Shafi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Tuna wengine wetu tumezoea kunena Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kuongeza kilma cha Sayyidina Muhammad, na hii wamekhtalifiana wanazuoni taswidi nabii, kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongeza kilma cha sayyid, taswidi sio tasyidi, taswidi, la tusawiduni, kusema Allahumma salli ala sayyidina, kwa sababu yeye hakusema Allahumma salli, hakuna katika hizi riwaya zote umesikia hakuna kilima cha Sayyidina Muhammad, riwaya zote hakuna. Lakini hakuna mwanachuoni amesema ukisema Sayyidina Muhammad swala yako itabatilika. Alhamdulillah. Ingekuwa ni shida ukitia kilima cha Sayyidina, maana Sayyidina nini? Bwana wetu. Na bwana wetu hakuna akatao, kwa sababu hadithi sahihi, ana sayyidu waladi Adam wala fakhar, hadithi sahihi, mimi ni bwana wa watoto wa Adamu wote, bwana wao ni mimi. Kwa hiyo ukiongeza kilima cha Sayyidina Muhammad ni sawa, ukiwa hukuweka ni wewe mwenyewe. Itakuwa kisa kama cha ule bwana mmoja alikuwa Madina akimswalia Mtume akisema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mmoja akamwambia usiseme Sayyidina Muhammad, akamwambia mimi nimesema bwana wetu, sikusema bwana wenu. Kama nilikuwa mmesema bwana wenu ingekuwa nimekuingiza. We si wako, mimi wangu mimi takiani. Lakini wale wengi wakasirikao kusikia neno la Sayyidina Muhammad henda kuwaita mabwana, hata hawafai kuitwa mabwana. Naenda kumuita mtu bwana hata si yes sir. Mungu amekuonda, usiutaki mtume awe saa, basi utaona utakuwa saa za ukutani ni saa, na wale uko maofisini utawaita saa. Hatuisi saa yenyewe ni ipi sasa? Nini ulikataa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye saa kwako wewe, lakini ukieta bila Sayyidina Muhammad umeeta kwa nasi ya hadithi. Ukiongeza Sayyidina Muhammad umeongeza jambo ambalo kwamba si baya, umeongeza jambo ambalo kwamba si baya. Tumefahamu ha? Baada ya hapa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii salatu Ibrahimia, baadaye kuna dua ni uzuri zisomwe baada ya kabla hujapiga salamu. Lakini lao ukifika hapa fil alamina innaka hamidum majid, assalamu alaikum, sawa, haina neno, waweza kupiga salamu. Lakini kuna dua ni muhimu zimewekwa, hangezileta Mtume swalla sallam ila kutuonesha sisi kwamba haya maombi alikiyaomba ni muhimu sana na wewe watakaoyaombe ndani ya swala. Ikiwa Mtume ameyaomba, mimi na wewe kwa nini tuchelewe? Kwa nini tusiombe? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Insha Allah taala, darasa litakalokuja tutazielezea hizi dua na maana yake na tafsiri yake na umuhimu wake, ili hasa tukiomba tujue twaomba nini, twaomba mambo gani, yana uzito gani na yana umuhimu gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.